فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mwanamke alipitisha siku za ada ya mwezi ikafikia mwezi mmoja na siku 10, yani akiwa hajapata ada ya mwezi, akahisi dalili za ujauzito, kisha baada ya hapo akapata damu, akapewa vidonge vya kusafisha. Sasa ana siku zaidi ya 20 anatokwa na damu. Je, inampasa mtu huyo kuswali? Na je, hiyo inakuwa ni damu ya hedhi ama nifasi? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Al-aslu anna al-mar'ata yajibu 'alayha an ta'lama al-ayyama allati tahidhu fiha. Jawabu ni kwamba asili ni kuwa mwanamke anatakiwa ajue idadi au tarehe ya siku ambazo anapata ada ya mwezi ndani yake. Anatakiwa adhibiti tarehe, azijue tarehe zake. Na jambo la pili, tajawuzu ayami al-idda ay ayami al-haidhi la yani al-haml fi mu'dhami halatihi, qad yakunu tawaqqufan li'illatin waqa'at. Jambo la pili ni kwamba kupitiliza siku zile za kupata ada ya mwezi, kwa maana akawa hajapata mwezi mzima na zaidi, si dalili wala ishara ya wazi kwa kila hali kwamba tayari ni mjamzito. Huenda ikatokezea kusimama kwa ada ya mwezi kwa sababu tu ya ugonjwa umetokezea, japokuwa taban inawezekana kuwemo hali ya ujauzito, lakini anatakiwa kwanza asubiri ili atazame, je, na mwezi utakaofuatia itakuwa hali ndo kama hiyo au itarudi. Sasa baada ya kupita mwezi mmoja na siku 10 akahisi dalili za ujauzito, lakini kisha baada ya hapo akapata damu. Kwa hivyo damu iliyokuja baada ya hapo bila shaka itaashiria wazi kwamba hiyo ni damu ya ada ya mwezi, na kama si hivyo itakuwa ni damu ya ugonjwa. Kwa hivyo FATWA ya masala haya kwanza kabisa ni huyu mwanamke kutazama ile aina ya damu iliyotoka. Amesema katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, damul haidhi damun aswadu yu'raf, kwamba damu ya hedhi ni damu nyeusi inajulikana. Kwa hivyo damu ya hedhi, ada ya mwezi, inakuwa ina harufu maalum inajulikana, na harufu kali, na vile vile inakuwa ni damu nyeusi, maki wekundu wake ni katika weusi, si nyekundu tupu. Kwa hivyo yeye ndio atakayehukumu huyu mwanamke kwamba je, damu hiyo ilikuwa ni aina gani? Ilikuwa ni damu nyeusi nzito au damu nyepesi hafifu? Maki nyekundu, nyepesi, hafifu. Ikiwa ni damu nyepesi hafifu, basi hiyo ni damu ya ugonjwa, inaitwa istihadha, na hiyo haizuilii kufanya ibada. Ajisafishe wakati wa kila swala na aswali, na ikiwa ni uzito kwake pia imejuzishwa kukusanya sala mbili pamoja kwa kujisafisha mara moja. Na ikiwa ilikuwa ni damu nyeusi nzito yenye harufu, basi hiyo ni damu ya ada ya mwezi. Kwa hivyo atajizuilia kuacha au kujizuilia kufanya ibada ya swala na ibada nyingine ambazo zinahitaji tohara ya hadathi hiyo. Lakini pia dawa aliyopewa na daktari, je, ni dawa ya kusafisha kitu gani? Ni dawa ya kufanya tumbo libaki halina kitu ndani kama lao alikuwa ni mjamzito, au ni dawa ya kusafisha tu uchafu wa damu iliyoganda na mfano hayo? Kwa ujumla, damu inayotoka katika muda huo wa kusafishwa kwa kutumia dawa hiyo ni damu ambayo inakuja katika hukumu ya damu ya ugonjwa, endapo itakuwa haikuthibiti kwamba hiyo ni damu ya hedhi iliyokuwa imeganda. Sasa kwa dawa hiyo imetoka kwa njia ya kawaida. Kwa hivyo kubwa katika yote hayo, kwa siku 20 hizo yeye atazame muda ambao inatoka ile damu katika sifa zile za ada ya mwezi, atajizuia kuswali na ibada nyingine kwa muda ambao inatoka damu ambayo ina sifa ya kuwa ni ada ya mwezi. Amekibakia sasa damu ya kawaida nyepesi ambayo ni nyekundu, ambayo si ile damu ya asili ya hedhi wala si mchanganyiko wa ile damu ya hedhi, basi hapo ikiwa ataona alama ya tohara kabla, basi atajitoharisha na damu ile ambayo ni ya ugonjwa haitomzuilia kufanya ibada. Ama ikiwa imechanganyika damu hiyo ya ugonjwa na damu hiyo nyeusi, basi asubirie mpaka pale hapotoharika kwa kumalizika ile damu na kuona zile alama za kutoharika, kisha baada ya hapo atajisafisha na kuendelea na swala zake kama kawaida bila kulipa deni la swala ambazo ameziwacha wakati ambapo ilikuwa damu ile inayotoka ni damu ambayo ina sifa kama ya hedhi. Ama ile ambayo aliacha kuswali na damu ilikuwa ni nyekundu ambayo ni sawa na damu ya istihadha, damu ya ugonjwa, itamlazimu kulipa sala zile, midhali kwamba ilikuwa ni damu si ya kuzuia kufanya ibada hizo. Wallahu ta'ala alam.